E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na vimekuwa vikiwahusu macelebrity wakubwa sana ambao tumekuwa tukiona bwana, vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya vimezidi kuwafanya pia kujikuta bwana anazidi kutengeneza cloud kubwa ya watu au kupata followers wapya katika mitandao ya kijamii na mwisho wa siku bwana kuendelea kutengeneza attention mbalimbali haswa wanapohitaji kuweza kutoa kazi zao na vitu kama hizo. So engo ya music bwana amezidi kutambua uwepo wa moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Hapa of course amekuwa akifanikiwa sana kwenye engo yake ya kimuziki. Tumeona muziki wake unazidi kupenetrate katika maeneo tofauti tofauti na amekuwa akiwafikishia naweza nikasema burudani hii watu walika tofauti tofauti, na moja kati ya strategy yake mpya ambayo ataweza kuja nayo bwana ni kuweza kuhakikisha kwamba muziki wake unafika viral sana na kuweza kufika katika nchi tofauti tofauti, imradi azidi kupata cloud mpya ya watu katika nchi tofauti tofauti. Na tumeweza kuona hili limeweza kufanikiwa kwa namna moja nyingine, kwa sababu mziki wake unazidi kusikilizwa na idadi kubwa ya watu wa nchi tofauti tofauti na wengi kuzidi kuvibe katika level ambayo ni ya hali ya juu sana sana kila siku. So kuna issue ambayo imeweza kuhappen na hii kuwa gumzo kwa hivi sasa, kwa sababu kumbuka Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ni wa safari safari kutoka na right now ni muda ambao ameweza kuperform show nyingi sana katika muda ambao ni mchache, naweza nikasema, kwa sababu alikuwa na show yake kipande cha Johannesburg pale South Africa, ambayo alikuwa na DST Delicious Festival, aliweza kuperform pale na ndo kwa mara ya kwanza on the stage alikuwepo yuko Diamond Platnumz, yuko Jason Derulo, yuko Chiel Nkosi, yuko Carlson, wote wakaweza kuperform kwenye stage moja kwa wakati mmoja goma lao la Komasava, kitu ambacho of course kiliweza kuongeza thamani kubwa sana na kufanya bwana mziki wa Diamond Platnumz kuweza kukua kwa asilimia kubwa sana. Lakini nje ya hapo pia alitoka na kuweza kwenda kuperform pia Songea kwa ajili ya kuweza kusapoti harakati za mama, nikizungumzia Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini baada ya hapo tumeweza kuona siku ya zimepita ni usiku wa jana ametoka kuperform kipande cha Sweden au subana kipande cha Colosseum pale Houston Holmes, akiwa na show yake kubwa sana ambayo of course ameweza kudeliver katika level ya hali ya juu sana, na tumeona ni sold out kwa sababu ameweza kujaa katika level ya hali ya juu sana. So hizo ni shows ambazo zimeweza kumzunguka hivi karibuni, lakini ametoka pia usiku siku kule kuja hapa 255 kuendeleza show yake ambayo anaenda kuiperform jijini Mbeya kwa ajili ya Wasafi Festival. So ni kwa muda mfupi ameweza kufanya vitu vingi sana, na hiyo inadhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akijitoa kuweza kuhakikisha kwamba game ya music inaendelea kupata kitu kipya kila siku kwa kuendelea mwenyewe kuweza kuhakikisha anakuza brand yake, lakini pia nje ya kukuza brand basi anazidi kupata idadi kubwa ya watu ambao hawa bwana atakuweza kuwalisha burudani nzito sana kutoka kwake. So kuna mambo mengi ambayo amekuwa yakihappen na haya bwana ndio ambayo ameweza kuzua gumzo, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course tumekuwa tukiona mara kadha wa kadha wakionekana wapo katika mahuba mazito sana kila siku na wakiwa katika mazingira fulani ambayo yanadhihirisha kwamba hawa ni wapenzi na wako katika mapenzi ambayo ni very serious, kwa sababu tumeweza kuwaona bwana tangia hapo wameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, hatujaweza kusikia labda Zuchu anatoka na mtu mwingine kimahusiano, lakini pia hatujaweza kusikia pia Diamond Platnumz akihusishwa na mwanamke mwingine anatoka naye katika kimahusiano. So hiyo inadhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo wamekuwa watu ambao wako real na vitu kama hivyo. Lakini kwa kipindi cha back in the days kuna baadhi pia interview ambazo Diamond Platnumz alikuwa anakiri kwamba yeye bwana hawezi akawa na mwanamke mmoja, lakini mpaka kufikia stage kama hiyo akiwa na miaka 35 na yuko na Zuchu na hatujaweza kusikia skendo kama hizi za kuweza kuhusishwa na wanawake wengine na vitu kama hivyo, ni jambo ambalo of course ni hatua kubwa sana kwa upande wake. So vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen ni lazima Zuchu aweze kuwa anavijua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye yuko naye karibu kwa kipindi cha muda mrefu sana. So lazima kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anahitaji kuvifanya Diamond Platnumz, basi Zuchu lazima aweze kuvijua, au anataka kufanya Zuchu, basi obvious Diamond Platnumz lazima aweze kuvijua, especially kwenye ngo ya music, lakini pia kwenye uhusiano wa kimapenzi na real life situation ambayo anakuwa anaishi. So kuna jambo ambalo limeweza kuhappen kipande cha Sweden, ambapo Diamond Platnumz alikuwa anajiandaa kuweza kurudi huku kipande cha 255 kwa ajili ya Wasafi Festival kipande cha Mbeya City, ambapo of course tumeweza kuona jana ameweza kutravel kutoka kule mpaka kuweza kufika hapa na vitu kama hivyo. So kuna issue ambayo imeweza kuwa happen kule, ambayo hii of course kwa Zuchu imeweza kumshtua kwa namna moja nyingine na kuweza kumfanya pia aweze kumwangalia Diamond Platnumz katika hali nyingine ya kitofauti. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ni very serious kweli kweli na imechukua hatamu sana katika mitandao ya kijamii na kufanya idadi kubwa watu kuendelea kushangazwa na issue ambazo zinakuwa zina happen, kwa sababu wengi bwana wanazidi kuangalia hii issue katika namna ya kitofauti na kuweza kumchukulia Diamond Platnumz katika minsi ambayo ni negative kweli, kutokana na issue zake ambazo zimekuwa zikimwandama sasa hivi za kuweza kuhusishwa na moja kati ya marapa wakubwa sana kutokea Marekani ambaye si mwingine bali ni P Diddy, na tabia zake za kuwa ni mtu ambaye analawiti wanaume, lakini pia anajihusisha na masuala ya kingono, human traffic kwa kuweza kuwasafirisha binadamu na vitu vingi ambavyo of course vimekuwa ni vibaya sana. So Diamond Platnumz kuweza kuhusishwa naye hivyo vitu kwa hizi kipindi bwana imeonekana kama inamdhuru sana, lakini ile performance ambayo ameweza kuitoa pale kipande cha Colosseum imekuwa ni performance kubwa sana kiasi cha kwamba imeweza kumstaajabisha Zuchu, kwa sababu hakuamini kwamba anaweza akadeliver performance ya aina kama ile kutokana na maneno ambayo anasambaa katika mitandao ya kijamii na namna ambavyo anakuwa anawachukulia mashabiki wake kwa hivi sasa kwamba ni watu ambao wanajua kwamba ni mtu ambaye amejihusisha na masuala ya kingono na P Diddy na vitu kama hivyo. So ni issue ambayo imeweza kumshtua sana Zuchu kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending.